Pweza wa Ajabu sehemu ya pili. Ni stori iliyoandaliwa na Chuichui anayepatikana kwa WhatsApp namba 0745 92 02 20 na kusimuliwa nami msimuliaji wako Chui Chui mwenyewe. Karibu. Safari ikiwa inaendelea, Oluchi pamoja na yule abiria hawakuwa na amani hata kidogo. Yote ni kutokana na kile walichokiona ndani ya maji. Lakini abiria wengine pasipo kuelewa chochote walianza kusherekea kwa vinywaji. Abiria walizidi kufurahia na kusherekea zaidi pale walipodhani wameshaimaliza safari yao, baada ya kukiona kwa mbali kitu kama kisiwa kikubwa chenye majengo marefu. Lakini Oluchi hakuwa na imani kabisa. Bila kukawia, nahodha alibadili uelekeo na kuanza kukifuata kisiwa kile kilichovutia zaidi kutokana na mng'aro wake wa vitu kama taa nyingi za rangi tofauti tofauti kwenye mji fulani mkubwa. Walipozidi kukisogelea karibu, wakaanza kuhisi kile sio kisiwa, bali ni kiumbe kikubwa cha ajabu kinachoishi majini, na yote ni kutokana na mtikisiko ulioanza kufanywa na kiumbe kile kikubwa walichodhani ni kisiwa. Ghafla, pweza mkubwa wa ajabu aliinua kichwa chake toka majini na kuanza kuwashambulia kwa kutumia mikia yake mirefu iliyokuwa na ncha kali kama mkuki. Kwa kutumia mikia yake mirefu, pweza yule wa ajabu alimviringisha na kumnyakua Oluchi toka kwenye boti. Abiria mmoja alijaribu kumvuta mguu Oluchi ili kumwokoa, lakini hakufanikiwa. Nahodha alitoa bastora na kuanza kumpiga pweza yule wa ajabu, huku naye akitafuta jinsi ya kujiokoa. Pindi vita na vurugu ilipozidi kuwa kubwa baharini, Oluchi akiendelea kuhangaika jinsi ya kujiokoa toka kwenye mikono ya pweza yule wa ajabu, mwanaume mmoja shujaa wa jeshi la samaki mtu alitoka chini kabisa baharini na kuja kuwasaidia. Alipojaribu kushambulia kwa kutumia mkuki wake, pweza yule wa ajabu alimwachia Oluchi na kwa hasira kali sana alimpiga pigo moja kichwani na samaki mtu akaanguka majini baada ya kuanza kujisikia kizunguzungu. Chini ya bahari, jeshi la samaki mtu lilipata taarifa kuwa kuna pweza mkubwa wa ajabu amecharuka na kufanya mauaji huko juu. Jeshi zima lilijiandaa kwa mikuki, mishale na silaha nyinginezo kwenda vitani kupambana na pweza yule mkubwa wa ajabu. Itaendelea.